Ukiongelea wasanii wa secular, mmoja wasanii ambao tunaona uko karibu naye sana ni Bahati. Ukaribu wenu unatoka ni wa nini basi kama uweze kufanya kazi na msanii wa secular?
Yangu si urafiki juu ya usanii. Amekuwa rafiki yangu from way back. Yeah, so amekuwa tu rafiki yangu from kitambo.
Hivi ukaa naye ushamwambia labda arudi kwenye gospel?
Hiyo namwambia kila siku. Sasa ile imebaki ni kumwombea tu.
Oh, kwa hivyo unasema unafunga na kuomba ama?
Asifungi kwa sababu yake, lakini namuombea. Na kuna vitu vingine vya maana vya kufunga.
Ah, kwa nini usifunge?
Siwezi kosa chakula kwa sababu yake.
Kama mtu ni rafiki yako, kama mtu ni rafiki yako jamani, DK Kwenye Beat jamani, mfungie.
Asema hawezi kosa chakula. Asema
Unajua shida kubwa na Bahati, eh?
Eh.
Anajua njia ya msalaba vizuri, anajua dini. Sasa ule si jamaa wa kumfungia ati amepotea njia.
Ah ah.
Bado anaomba sana.
Eh.
Sasa hiyo nimuombee tu bana, nifungie vitu zingine si hizo.
Swiss.
Afadhali nifungie Timidat. Huyo ndo anahitaji Yesu zaidi.
Ni mpya sana hiyo.
Brand new.
Imetoka tu jana, si ndio?
Yeah, yani inatoka leo hivi. Yani
Hivi yani ndio tuko exclusive hivi tunazungumza.
yeah, saa video tunaweka saa 1.
Ah, good. Yeah, ambayo ni DK Kwenye Beat akona hapo unasema ni Sharon.
Sharon Mutinda.
Sharon Mutinda, huyu ni msanii mgeni huyu.
Huyo ni mgeni kabisa.
Kwa All right, kwa mara ya kwanza ndio yuko kwenye track na wewe.
Anaimba tu kanisani. Ndio kwenye track, yeah.
Wasema kazini yako huyu.
Yeah, cousin yangu.
All right.
Ona, najua wengi wanataka kuuliza kwa nini DK alikuwa amekuja akanyamaza nyamaza, alafu ndo tukaja tukamsikia kwa ile ilikuwa ni diss ile ama ilikuwa ni nini? Ni majibu.
Ile wa Bahati uchana na sisi. Yeah.
Hiyo.
Alafu pia kuna baadhi ya watu wanashindwa kumuelewa mbona kuna ukaribu sana na wanasiasa.
Oh yes, oh yes.
Yeah.
Ina maana kwamba pia ana matamanio ya kuingia katika siasa. Haya maswali yote atatujibia kwenye hii show.
Aha.
It's brand new and it's blazing hot. Ya DK Kwenye Beat na
Inaitwaje?
Hiyo inaitwa Nishawahi.
Sharon.
Shawai.
Nzuri sana.
Nzuri.
Sharon has a beautiful voice.
Anaimba sana huyo.
Umesema na familia yenu?
Yeah.
She's your cousin.
Yeah, ule sasa ni mtoto wa brother babangu. Sasa ule ni first cousin kabisa.
Ah, nice.
Yeah.
Mbona hujakuja naye kwenye interview? Ama yeye anacheza chini?
After video sasa nitatembea naye.
Ah, all right, sawa sawa. No.
Wasema anaimba sana kanisani pale.
Anaimbia Mungu sana.
Wewe mwenyewe ina maana kwamba huimbi kanisani ama?
Unajua yule anaimba kwenye kwaya na vitu kama hizo.
Wewe bado ina maana wito ama?
Mi bado. Hapana, unajua sasa tofauti tofauti. Lakini tulianzia wote hapo.
Oh.
Unajua ukiimba,
Okay.
Ulianza kwenye kwaya ukatoka huko.
yeah.
Ukaingia sasa kwenye
Sasa kwenye recording.
All right.
Nimekuwa recording artist.
Nzuri sana hii nyimbo. Tulikuwa na Pitson here last week, last Thursday actually. And tukazungumza vitu vingi na mojawapo tukazungumza kupotea kwa gospel, na akawa anatumaini sana kwamba inarudi ile position gospel iliyokuwa pale juu, Mungu anaenda kuirudisha kwa sababu mmesikia kuna mahali mlikuwa mmefika hamsikii watu wa gospel. Haya ni maneno ambayo wewe unaweza kukubaliana nayo ama ilikuwa tu ni mawazo yake Pitson?
Hiyo naweza kubali. Unajua pia ilifika mahali gospel ikakuwa tunaifanya inakuwa biashara sana. Sawa. So unajua we serve a God that is a jealous God. When you share the glory, hivyo sasa anaacha kabisa. Sasa akaondoka tukabaki na hiyo gospel sisi. Na ikaisha bana. Lakini sasa Mungu ametuonea huruma, inarudi.
Ukiongelea mambo na biashara, inasemekana kuwa wasanii ama mmesikika mkisema kuwa wasanii wa gospel ndo wasanii wenye mkwanja.
Hiyo hujakosea, ni kweli.
Hebu tufafanulie vizuri.
Mkwanja wenu kwanza pia, alafu pia mkwanja wenu mnautoa wapi? Tuone mkipiga mashows. Hii shilingi inatoka wapi?
Shilingi, unajua ukishakuwa kwanza mtoto wa Mungu, umaskini hauna tena. Ukishajua, unajua unaweza kuwa mtoto wa Mungu na hujui. Sasa ukishajua wewe ni mtoto wa Mungu, inabidi sasa ukuwe na hela. Sababu unajua leo siwezi kuja leo nihubirie mtu hajapenda Yesu na mimi mwenyewe ni maskini, atampenda kwa nini na mimi namtumikia hajanibariki?
Hebu tufafanulie hii hela inapatikanaje haswa?
Kwenye njia mingi.
Aha.
Yeah, unajua pia kama unapenda Mungu, lazima utumie akili.
Ina maana kwamba hamtegemei hasa mziki kwa ajili ya mapato.
Niyo muziki tunategemea, lakini sasa unajua ukifanya huduma unaweza kuwa umaskini sana kwenye huduma.
Ndio.
Kwa sababu unajua kuna watu wanaingia kwenye huduma kwenye njia ya mimi sitaitisha hela nikiitwa mahali, kwa sababu naimbia Mungu. Mungu atakubariki kupitia watu. Sasa hao watu lazima ujue the value of anointing uko nayo, ili useme leo mimi sikuja hapa bila 200. Hiyo ni understand.
Hiyo unaambia Mungu ama unaambia pastor sasa?
Hiyo naambia pastor, that's why nimekwambia lazima ujue the value of your anointing. Unajua kabla Mungu akuinue lazima uombe sana, ufanye kazi. Hiyo yote umetumia muda. Na Biblia inasema utakula kwenye nini?
Kwenye mikono yako, kwenye bidii kwenye kazi yako, kwenye kazi ya mikono yako.
Kwenye jasho yako.
Sasa lazima ujue wakati huo wa kukula.
Na nitakubaki hapo, ni pazuri umekuja, umejileta mwenyewe. So siku za hivi karibuni makanisa yamefungwa.
Napenda. Yeah.
Lakini tumeona mnanawiri bado.
Kama ni mkoko mnazidi kununua mikoko hatari hatari.
So ndio nilikuwa nauliza, ina
Unajua?
Yes.
maana kwamba hamtegemei necessarily music, you're into other businesses ama vipi?
Ya unaelewa sasa iko hivi. Unaelewa kile unachopata uweke yote kwenye bucket moja.
All right.
Sasa kuna wale wa kuinvest. Ndio maana labda leo wanaumia au corona vitu kama hizo. So kuna vile unajua kila mtu anakuanga amejipanga vitu tofauti.
Okay.
Kuna wale maybe high season yao waliwekeza.
Okay.
Unaelewa? Sasa leo wanavuna. Ndio ieleweke hela ilitoka wapi.
Kama wewe sasa.
Kwa sababu unaona mtu kama leo tuseme kama watu unajua wasanii, sitaongea sana kwa uso wao, lakini kuna wale mimi najua wanafanya farming.
Kwa sababu tusha Yeah.
Sawa. Mtu anayefanya farming aekelei leo anapata leo.
Yeah.
Atakaa kwa muda. Sasa labda sasa ile anavuna ndio inaleta sasa wasiwasi. Anatoa wapi hela huyo?
Kuna wale sha hoja hapa na mmoja wao Masterpiece anasema yeye anafanya forex, anashapiga story na Guardian Angel akaniambia amekeza kwenye ukulima.
Yeye anafanya farming. Yeah.
Wewe upande wako umekeza upande gani?
Nani?
Wewe.
Hiyo ni siri yangu.
Kwani yake ni ya ingine hii imetajwa hapa juzi.
Gani hiyo?
Nikakuangalia kwenye interview moja. Mlikuwa mmeenda kuangalia, mmekuwa mmeenda kwa anaitwaje, Daddy Owen launch ya.
Oh,
Mlionyesha upendo sana, by the way, that was very good.
yeah.
Kwenda kumuonesha upendo msanii wa siku nyingi.
Legendary yule.
Na ukiwa pale ukasema kwamba Bahati na Willy Paul watarudi kwa gospel.
Lazima warudi hapo ndo nyumbani.
Ukazungumza na uhakikisho sana.
Yeah, najua.
Kwa nini unauhakikisha namna ile? Unajuaje?
Kwa sababu kitu ya kwanza mahali Mungu amewatoa hawezi sahau. Sababu wale walikuwa maskini oyaye kabisa. Unaelewa? So vyote wanavyo leo ni Mungu amewapea. So hawana popote pa kuenda ila kurudi nyumbani. Na wote wamekiri wako kazi. Na unajua ukikaa kazi sana unavutwa.
Wewe hujasikia kuvutwa na huku secular?
Mimi mahali Mungu amenitoa siwezi jaribu. Unajua hao labda mahali aliwatoa. Mimi sasa kuna mahali amenitoa na kuna zile amenipigania. Sasa hizo siwezi sahau.
Tuongee kuhusu kupiganiwa.
Yeah, nimepiganiwa sana 2019.
Mwaka ndio ule ulikuwa trend.
Yeah, ile ndio ile scandal, ndio maana hata hii nyimbo mpya unasikia nikisema nishaekelewa, nimepeana herpes, ugonjwa haina tiba. Kwa sababu siogopi.
Oh, kwenye ngoma kweli muongelee hiyo story.
Yeah, kwa sababu siogopi, kwa sababu ni ushuhuda sasa.
Ile kisa kilikuwa ni cha vipi?
Ile ni watu tu walikuwa wameamua shikano nimalize.
Wacha.
Lakini kwa neema ya Mungu nipo leo.
Ni timu hata ambayo mwende.
Ni timu najua ipo.
Mimi
Ni Oh, unasema ni timu.
Yeah, na ni timu ipo na inaona nikifurahi sana leo. Yeah, naijua na tunajuana vizuri.
unaijua hao watu ni akina nani?
Ni watu ambao wako kwenye gospel.
Yeah, walikuwa gospel wengine wakatoka, lakini bado wengine wapo.
Kuna okay, hapa this is getting interesting. So ukawa unasema kwamba kisa ambacho kilikuwepo ya kwamba umebaka na vitu kama vile vilikuwa ni vitu vimetengenezwa tu kukuharibia.
Yeah, ndio maana sijafungwa mpaka leo.
Tuhusiana mahusiano, tuongee kuhusiana na mahusiano yako. Mahusiano yako ni ya siku nyingi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Aliwezaje kusurvive kipindi hicho?
Kwa sababu hiyo hata huwezi elewa, kwa sababu ni Mungu anasimamia, kwa sababu unajua kwa mwanamke yote wa kawaida na scandal kama hiyo kwenye mtu ambaye wako naye kwenye mahusiano, kusimama naye ni ngumu ama kumwamini, kwa sababu huo wakati kwanza mke wangu hakuwa Nairobi, hakuwa Kenya, kwa sababu unajua yeye ni hostess.
Sana.
Sasa alikuwa nje, sasa anapatwa na hii habari akiwa nje, unanielewa?
We. Uh-huh.
Sasa unajua akiwa hapa ni rahisi kucontain ama kuongea naye, kumwambia kwa hivi. Sasa ako pale kwa sababu sasa yeye kwanza habari alipata kupitia familia yake.
Hata kumfuata kumwongelesha. Okay.
Alafu marafiki zake wako wataka kumwambia kwa sababu walikuwa wanaichukuliaje. So unaona alipokea kwenye njia tofauti. Na mimi sikutaka pia nimpe habari kwanza. Nilikuwa dhani inapoa. Kumbe ndio inashika makaa.
Kitu ambacho kilimpelekea mpaka akatoka kwenye mitandao ya kijamii mke wako.
Yeah, kwa sababu ilikuwa pressure. Unajua hata mimi mwenyewe kwanza nilihold. Singetoka lakini nilihold kwanza. Sikuwa naongea kwenye mtandao. Kwa sababu unajua sasa huwezi change mind ya watu. Kuna vile wanajua na ni moto.
Hiyo ni upande wa mahusiano. Tuongee kuhusiana na mambo nyumbani. Unasema mama yako ni intercessor.
Mtu wa kanisani.
Sana, yeah.
Naye ilikuwaje habari hizi kuzipokea?
Ile ilimuumiza sana kwa sababu unajua mamangu si mtu wa mtandao sana. Lakini ile ilikuwa sasa vile ilifika kwa news, sasa ilibidi apigiwe, aambiwe mtoto wako anafungwa.
Ajui, of course.
Unajua sasa kuna vile wale wana explain tofauti. Unajua ile ilikuwa imeandikwa risk 15 years in jail. Yeye akaambiwa huyo amefungwa 15 years.
Wewe.
Unanielewa? So yeye lakini kitu moja yeye anajua ni Mungu ameniita kwa sababu. Sasa kama ameniita kwa sababu atanipigania, yeye anaiacha hivyo.
Tuongee kuhusiana na wewe mwenyewe binafsi. Unajua, I know this because I'm a media personality. I'm in media as a person and I'm in media as a radio presenter. Kuna haya maisha ya huku nje, alafu maisha ya ndani ya nyumba. Hapa nje watu walikuponda, walikuongea vibaya Wewe mwenyewe uliwezaje kumudu ile hali mpaka ukasurvive mpaka sasa hivi unatokaga nje na uko na boldness bado?
sana.
Kwa hiyo safari, kwa huo muda nilikuwa na marafiki kama wa 6 peke yake ambao walisimama na mimi kwenye njia mingi. Sawa. So hiyo time, apart from mimi kuwa na imani nitapita hiyo safari, nilikuwa pia na marafiki ambao ni kweli kabisa. Sasa unaona leo niko karibu sana na Bahati. Bahati alikuwa anashinda kwangu kila usiku wakiwa na Hope Kid, wakiwa na
Hope Kid pia alihusishwa kwenye hiyo scandal unajua.
Yeah. Huyo ni ndugu yangu sasa from, yani ile nitoke nitoke yani. Lakini sasa unaona apart from Hope Kid, unaona mtu kama Bahati, yeye alikuwa anatoka kwake anakuja kwangu kwa sababu mimi singeweza toka nje hiyo time. Popote natokea picha. Unanielewa? So ilikuwa hivyo apart from sasa, alafu sasa kuna marafiki wa kanisa. Wale walisimama na mimi sana. Unajua kuna wale walikusimama na mimi kwa wazi. Na kuna wale kwa DK itakuwa poa. Lakini sasa kuna wale walikuwa waogopi. Unaona kama Bahati alipoteza sana hiyo wakati. Kwa zilifanya hata show ikabaniwa kwa TV. Ilikuwa show yake.
Oh.
Ikakuwa banned hiyo night. Hapo alipoteza hela.
Yeah.
Lakini bado alisimama na mimi.
Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe binafsi ulipoteza?
Nilipoteza kwa sababu hiyo time ile sikuenda siku disclose, lakini ndio nilikuwa nimesainiwa na Del Monte. Instantly. So hiyo siku ilikuwa imebakisha kama 2 weeks waende public, kwa sababu nilikuwa nimefanya photoshoot za billboards, nishafanya commercials, waka withdraw kwa sababu wakasema brand yako haiwezi kuwa associated. So nilipoteza sana hiyo muda.
Hiyo deal ilikuwa kama ya pesa ngapi ya Del Monte? Kama unaweza kutuambia.
Hiyo ya ukweli bila ile ya wasanii ya kuongeza ilikuwa milioni 5. Kwa sababu ilikuwa 1 year.
Wow.
Sababu nilikuwa nimefanya billboards, nilikuwa nimefanya commercial, nilikuwa nimefanya pia wimbo.
Wow.
So ilikuwa deal poa.
Hiyo ilikufikisha wapi? I mean, losing that sio kitu, deal zinakuja kila siku.
Yeah.
Some people can get into depression. Some
Kitu mimi inanisaidia sana, mimi nimeona mahali Mungu amenitoa, najua hawezi niachia katikati.
Okay.
So imenisaidia sana. Nakwambia mimi nimeokoka ya ukweli. Ya ukweli.
Hivyo na tuambie DK, kuna wale hawajaokoka ya ukweli.
Kweli kuna wengi wako kazi.
Tuambie.
Wengi wako kazi.
Akina nani wale vile?
Hiyo unajua siwezi judge, siwezi kuwa judge leo kwa sababu ya maisha ya mtu, kwa sababu unajua wokovu ni personal, ni kama pesa.
Ni kweli.
Ni wewe na Mungu.
Alright.
Umeongelea story ya marafiki, tunaona una ukaribu sana na Mheshimiwa Jaguar. Tumekuwa na Babu Owino, tumekucheki na Mheshimiwa mtarajiwa aitwa Gabu.
Yeah. Yeah.
Kwanza urafiki wenu ni gani hapa swa?
Unajua Jaguar tumekuwa naye kwenye muda. Lakini alikuwa rafiki yangu zaidi time ya scandal.
Wakati ulipata na scandal yako.
Sasa ile yani niko yani on my low side ndio sasa alisimama sasa.
Lowest.
Alikuwa na mimi sana.
Unaposema alisimama alifanyaje?
Yaani alikuwa shinda pale atakujua uko sawa, una hela.
Okay.
Unajua sasa hiyo una shows au una nini? Sasa hao ndio wanatembea. Yaani hawakuwa hata na aibu kutembea na mimi.
Babu Owino?
Hawakuwa na aibu kwa sababu nakumbuka hata motion ilipelekwa parliament. Unaelewa wanawake walikuwa wanasema yule jamaa afungwe. Sawa, akina babu ndio walikuwa kwanza kusema ni sawa afungwe tukatai.
Kweli?
Lakini wacha yule pia ajitokeze. Yeah, tuwe sure basi.
All right.
Yeah, so walisimama na mimi sana wakati nilikuwa nahitaji watu wasimame na mimi. That's why niko karibu nao.
Ndio ukaribu kazidi pale.
Yeah.
Sio ati unataka kujoin politics. Ni Mwende Macharia hapa.
Bwana Clemmo 254.
Yes, and of course tuko na DJ Young and of course tuko na DK
Kwenye beat.
Kwenye beat.
Ndani ya Radio Maisha. Baada ya muda mrefu sana amekuja and tunaongea mambo mengi, ametushtua studio na taarifa ambazo anatueleza, na ni issue kubwa ikiwa ni what happened to him 2019. Anasema hakutoka kwa nyumba miezi 6, but sasa hivi ametoa ngoma ambayo anazungumzia hayo matatizo ambayo alikuwa amekumbana nayo. Tumeipiga hapa na video inasemekana inatoka saa 1 jioni.
Yeah, saa 1 jioni.
So waende wa subscribe kwenye YouTube sasa hii.
Yeah, kwenye YouTube channel, yeah.
Waambie inaitwaje?
Inaitwa Ushawahi.
YouTube channel basi.
DK Kwenye Beat.
Okay.
Yeah.
Pale kwenye YouTube ndo kae mkao wa kula. Mkao wa kula. Unasema politics unaingia ama uingie?
Mimi siwezi ingia politics. Kitu wajui watu ndio nimemaliza Bible school nataka kuwa pastor.
Wacha zako. Nilikuwa nataka kukuuliza.
Ushamaliza tayari?
Walai, nimemaliza.
Uko serious?
PhD Buruburu, mimi nataka kuwa pastor.
Umesoma kwa muda gani?
Miaka 3.
Are you serious?
Kutoka nipate scandal, sikuwa na cha kufanya muhimu. Ila kukaa na Yesu sana.
So ilikuwa ndio mwito wako tangu kitambo?
Hapana, mimi nimekuwa tu hivyo. Unajua mimi hata Bible nimekula sana. Ile tu ninakuwa tu na interest na mambo ya God.
So
So hivi utafungua kanisa lako ama?
Yeah, hapana, sijui hapo, lakini niko tu na ile desire ya youth, unaelewa? Sitaki tu
Kutumikia Mungu.
So una graduate lini tuje?
Hiyo sasa hiyo lazima ni invite kila mtu aone. Hata wale hawatakuja, lakini wajue huyo sasa ni pastor.
When are you graduating?
Probably sasa unajua ndio nimemaliza. So nipe kama 1 month.
1 month hivi. Umekuwa ukisoma nitaje shule?
Theology ya KAG Buruburu.
Congratulations.
Professor anafurahi sana. Unajua mimi ndo msanii peke yake nimesoma. Na Wau.
Umesoma upasta. Na
Wau alimaliza pia yeye.
Ngoja.
Wau alisoma 3 years.
Size 8 alikuwa anasomea upasta pia.
Pia amemaliza. Pia Lady B amemaliza.
Amemaliza pia yeye.
Pitson pia amemaliza.
Watu hapa wanasoma. All right. So ni upasta tunangojea ama ni muziki tunangojea sasa?
Nini?
Next.
Unajua sasa hizo nazishikanisha muziki na upasta. Unajua mimi sijaitiwa hawa watu wa makanisa nini. Yangu ni kama evangelism.
Crusade, watu wa crusade ama?
Hapana, hawa natembea nao kwanza ni waokoe hao.
Oh.
Unajua wale natembea nao wengi wamepotea.
Anza na huyu.
Clemo. Ungependa kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako?
Clemo ulijibu.
Endelea kupiga injili ndugu yangu.
Clemo, pokea Yesu, acha uombewe toba. Ama tuombe kwa studio basi DK.
Unajua lazima ukiri Yesu ni Bwana kwanza.
Lazima ukiri mwendee.
Wewe unataka ama yuko tayari?
Aya,
Na usiforce mtu wokovu jamani.
Oh.
Kila kitu kinakuja na wakati wake.
Jamani, wokovu umekuja studio leo unamkataa Yesu. Basi ombea Young. Young. Hao wamefurahi.
Young, ungependa Yesu awe mwokozi wa maisha yako?
Wamefurahi.
Umeokoka na Yesu ni Bwana. Unamsubiria aje? Muondoke pamoja. Unajua Biblia inasema ni vile watu hawajaambiwa, hakuna mtu ameokoka.
Tuambie.
Si wote tu tunashikilia wokovu. So ule atashikilia wokovu mpaka siku ya mwisho ndio ataokolewa.
Ndio. Bwana asifiwe sana.
Sasa sisi ni watenda dhambi ambaye tumesamehewa tu.
Yeah.
DK, mimi nasikia ni kama tunataka utuombee. Tuombee 30 seconds.
Labda niwaombee tu ile kuwaombea.
Ile tu kwa ujumla tu.
Basi, Baba, tunashukuru jioni ya leo kwa sababu ya wema wako kwa maisha yetu.
Twende kazi.
Tunashukuru kwa kila mtu aliye hapa ambaye umemuonekania, umemsimamia, umempigania kwenye njia yoyote Yesu. Pokea sifa, walinde, wasimamie kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Hivyo. Asante sana DK.
Yes.
Shukrani kwa kuja pia.
Tuko mbele pamoja.
Nashukuru, nashukuru.